Sunna ya salatu tarawihi katika mwezi wa Ramadhani, kwa mujibu wa hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidina almahdiyina min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid, shikamaneni na sunna zangu mimi na sunna ya makhalifa wangu wanne. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, awwalu man sanna qiyama Ramadhan, yeye ndiye sahaba wa kwanza aliyeifufua sunna ya salatu tarawihi katika mwezi wa Ramadhan. Ndugu Waislamu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib inapofika mwezi wa Ramadhan akaona misikiti inapendeza kwa salatu tarawih, alikuwa akimwombea Umar dua, anasema: nawwara Allahu qabra Umar kama nawwara almasajid, Mwenyezi Mungu ajaze nuru katika kaburi ya Sayyidina Umar kama alivyoweza kueneza nuru katika misikiti katika mwezi wa Ramadhan. Awaliyatu Umar, vitu ambavyo amevianzisha Sayyidina Umar, alivyovibuni katika Uislamu Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Jambo la kwanza, huwa awwalu man summiya bi amiri al-mu'minin. Kumbuka ya kwamba Umar ibn al-Khattabi ndiyo kiongozi wa kwanza kupewa jina la Amirul Mu'minin, la kwanza. Athani, awwalu man kataba at-tarikha min al-hijra, ndiye mwanamume wa kwanza aliyeweka kumbukumbu za tarehe za Kiislamu. Siku anahama Bwana Mtume kutoka Makka kwenda Madina, aliyependekeza na akaweka tarehe ya Kiislamu hivi sasa ni 1428 katika mwezi wa kwanza wa Muharram. Sayyidina Umar ndio wa kwanza kuweka tarehe ya Kiislamu, ambapo upande wa tarehe za miladia wakati huo zilikuwa 620, 620 huku ya hijra inaanza tarehe moja. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu ndio wa kwanza kuanzisha. Ningependa kugusa jambo moja. Kumbukumbu za tarehe za Kiislamu duniani zinapatikana Makka na Madina, Jaziratul Arab, katika nchi ya Saudi Arabia. Wanaposema leo tarehe 13 ndiyo sahihi, kwa sababu wao ndio wenye kumbukumbu wa tarehe za Kiislamu na zimeanzishwa kule. Kwa hiyo hatuna budi ya kufuata tarehe hizo ambazo zimewekwa na wao na zimeandaliwa na wao, na wao ndio wenye kumbukumbu hasa na tarehe za Kiislamu. Ndugu Waislamu, awwalu man ittakhadha bait almal, wa kwanza kuanzisha masala ya baitul mal ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Viko vingi mno, lakini ni salatu tarawih awwalu man sanna qiyama Ramadhan, yeye ndiye sahaba wa kwanza aliyeifufua sunna ya salatu tarawihi katika mwezi wa Ramadhan. Mimi ninawashangaa baadhi ya watu wanaosema ya kwamba masahaba wa Mtume ndio wa kwanza kuanzisha bid'a, lakini nataka nimwambie ya kwamba ulimwengu unakubaliana ya kwamba hakuna wanafunzi waliokuwa watakatifu na wenye kumjua Mwenyezi Mungu na waliokuwa wacha Mungu ya dhati kama masahaba ya Mtume, na hawana uwezo wa kuleta bid'a katika dini, bali ni ufupi wa ilmu ya mtu anapopinga salatu tarawih akasema hiyo ni bid'a. Kumbuka ya kwamba salatu tarawih ni sunna, alianzisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akapata kuswali siku tatu. Siku ya nne akajificha, akasema nilihofia ningeliendeleza Mwenyezi Mungu angelifaridhisha juu yenu salatu tarawih na ingekushindeni. Na Mtume akaswali mara siku tatu na akaacha, hakuswali tena. Lakini katika zama za Umar yeye ndiyo akaanzisha kitu kama hicho na akaweka rakaa 21, wala haina ubid'a wa aina yoyote. Kwa mujibu wa hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di Tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajid, shikamaneni na sunna zangu mimi na sunna ya makhalifa wangu wanne.
Tamassaku biha wa'addu 'alayha bin-nawajid, sunna zangu na sunna ya makhalifa wangu wanne.
Katika hadithi nyingine Mtume anasema iqtadu billadhaini min ba'di Abu Bakaru wa Umar, wafuateni waigeni watu wawili baada yangu mimi, Abu Bakar na Umar.
Mtume anasema iqtadu billadhaini min ba'di Abu Bakr wa Umar, wafuateni waigeni watu wawili baada yangu mimi Abu Bakar na Umar.
Vipi leo jambo ambalo Umar amelihuisha wewe utaliita na jambo la kibid'a?
Vipi leo jambo ambalo Umar amelihuisha wewe utaliita jambo la kibid'a?
Ndugu Islam, Saidina Ali ibn Abi Talib inapofika mwezi wa Ramadhan akaona misikiti inapendeza kwa salatu tarawih, alikuwa akimwombea Umar dua, anasema nawwara Allahu qabra Umar kama nawwara almasajid, Mwenyezi Mungu ajaze nuru katika kaburi ya Sayyidina Umar kama alivyoweza kueneza nuru katika misikiti katika mwezi wa Ramadhani.
Ndugu Islam, Sayyidina Ali ibn Abi Talib mwezi wa Ramadhani akaona inapendeza tarawih, akimwombea Umar dua, anasema nawwara Allahu qabra Umar kama nawwara almasajid, Mwenyezi Mungu ajaze nuru katika kaburi ya Sayyidina Umar kama alivyoweza kueneza nuru katika misikiti katika mwezi wa Ramadhani.
Ndugu Waislamu,
Ndugu Waislamu,
bila shaka Uislamu ulipata nguvu kwa kusilimu Sayyidina Umar.
ulipata nguvu kwa kusilimu Sayyidina Umar, ewe aliyeinyanyua bendera ya Uislamu, ninamwomba Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kazi hii uliyoifanya.
Ewe aliyeinyanyua bendera ya Uislamu, ninamwomba Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kazi hii uliyoifanya.